Ni vitu vingi vinaendelea kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava na ni ngumu pengine kuelewa haya yote kama tu sio mdau au mwanamuziki wa industry hii. Na unafahamu wasanii wengi wamekuwa wakilalamika kwa namna tofauti tofauti kuhusiana na matukio mbalimbali ambayo wanaona kama sio sawa na yanafanyika kwenye hii game. Unakumbuka hivi karibuni Vanessa Mdee ametangaza kwamba anaachana na masuala ya muziki, na kama umetazama vile vile weekend hii alikuwa live kupitia YouTube channel yake, akawa anafafanua zaidi kile ambacho alikiongea kwenye podcast yake ya Deep Dive, au vipi? Na akaeleza kwamba yeye anaupenda muziki, sio kwamba ataondoka moja kwa moja, hapana, lakini amejiondoa tu na hawezi kuja kuwa sehemu ya muziki wa Bongo Flava kwenye hiki kiwanda. So it's either hata jua mwenyewe maybe anafanya muziki katika namna nyingine, I don't know, nadhani hapo tutakuja kufahamu baadaye sana. Sasa leo Marioo ameshare kwenye akaunti yake ya Instagram picha yake ambayo inamuonesha akiwa kwenye sehemu fulani hivi kama giza, black and white, and then akaandika, alafu mambo ya kurogana rogana, mambo ya kishamba, tufanyeni muziki. Unaona, so kwa hiki ambacho Marioo anakiandika hapa, tafsiri yake ni kwamba inawezekana amehisi anarogwa kwenye muziki au ameshuhudia watu wanaoroga ili pengine waweze kufanikiwa kwenye masuala haya ya muziki. Ni kitu ambacho of course kwa kweli kinashangaza, lakini ndo hivyo, ndo hali yenyewe. Wanasema kwamba huwezi ukajua kama huko ndani ya mchezo, au sio? So Marioo yupo kwenye muziki na hana miaka mingi, lakini ameshaanza ku experience vitu kama hivi. That's why anaandika kwamba haya masuala ya kurogana rogana ni mambo ya kishamba. Na baada ya kuposti hivyo, nimeona BILLNASS amekuja kuweka comment hapo kwa kuandika, mkubwa umezidiwa, nikupe namba ya Mwamposa. Unaona, ni kama anamtania tu. NEDY Music ameandika, kwani kule Tanga hamjaenda na zile chake zote? BARNABA ameandika, mkubwa hiyo juu hiyo ile pale Mabatini, angalia mkubwa. Sijui anamaanisha nini hapa BARNABA, pamoja na wasanii wengine, lakini mashabiki ambao of course wameweza kureact kwa hiki ambacho amekiandika. Unaelewa uzito wa hili ambalo ameliandika Marioo, eh? Na ukizingatia pengine watu wanaona tu wanamuziki wana shine huku nje, wanafanya vizuri, ngoma kali zinaenda mjini na maisha yanaendelea, lakini hawaelewi pengine magumu gani ambayo wanayapitia nyuma ya huu muziki. Na kwa hivyo ambavyo vinaanza kuzungumzwa ama kuandikwa na wasanii wenyewe husika, nadhani vinaanza kutengeneza picha nyingine tofauti ya watu kuanza kuuliza ni nini ambacho pengine kinaendelea kwenye game ama muziki huu wa Bongo Flava. Kwa sababu kama unaona wasanii wamefika kwenye stage ya kuanza kuweka vitu wazi hivi, obviously utaelewa kwamba hali imeshindwa kuvumilika. Unajua kuna ile namna ambayo pengine unaweza kukutana na hali ukakabiliana nayo ukajaribu kuvumilia, lakini kwa stage hii ambayo imefika wasanii wanaanza kuongea vitu kama hivi, ni vizito na kwa kweli vinaogopesha kuona kwamba industry kuna madudu mengi ama vitu vingi ambavyo vimekuwa vinafanyika na pengine sometimes mashabiki mnakuwa hamuelewi. Anyway, niambie una mtazamo gani, una kitazamaji hiki ambacho amekiandika Marioo? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.